Sasa wewe ndo utakuwa mgombanishi. Nyimbo sijaimba mimi, ameimba Dogo Janja, amerap mule Dogo Janja. Hilo swali lilikuwa zuri kumuuliza yeye Dogo Janja. Alafu kingine nikusaidie, au mayang unaosema Young sio Young D peke yake, kuna Young Killer, kuna Young Suma. Kwa jibu zuri ulikuwa ulipate kwa Dogo Janja au mayang kina nani, sio mimi. Mimi nasikiliza tu nyimbo, ladha zake nzuri, basi imetosha. Kwa hiyo mimi sitaki kumtuhumu Young D wala kumtuhumu si Young Killer sio na nani kwamba eti ndo ana.
Hapo Dogo Janja ameimba uongo sasa.
Sasa hilo ndo swali, ndo maana nakwambia umuulize mwenyewe, yeye aliandika. Mimi nimetoa nyimbo na Tale, bwana, hii nyimbo iko hivi iko hivi, tukaisikiliza tukaona iko sawa. Kwa sababu ukiniambia tena nianze kutafsiri kila mstari wa mule tutakesha. Eh?
Sasa utafasiri vipi wakati we kwanza ngoma kabla hujatoka umeisikia, inarekodiwa, umeisikia na kuna ushauri pengine umempa. Kwa nini hiyo ukuiona wakati inafanyika ngoma?
Nimeiona, si nimesikiliza? Nimesikiliza, nimeona nzuri tu.
Wewe umeichukulia wewe kama wewe umeichukuliaje?
Wala sikuwa nawaza huo mstari. Kuichukuliaje nyimbo nzima au kuchukuliaje nini?
Huo mstari anapozungumza vile, wewe umechukuliaje?
Mimi sijui. Kwanza hata sijui nani anakula hiyo huo unga, sijui mtu yoyote ambaye anahusika na hayo madawa. Mimi naona mule kawa challenge tu wadogo wenzake. Kwa hiyo sijui kama kuna chochote ambacho yeye anakijua. Kama kuna chochote ambacho anakijua, sijui Young Killer anakula unga, basi akamuulize Dogo Janja. Au sijui nani anakula unga, akamuulize Dogo Janja. So mimi sijui.